Mtazamaji, nakualika sana katika kipindi cha WanawakeLive. Ni kipindi cha kujenga jamii yetu, ni kipindi ambacho kinatuleta pamoja ili tuweze kujenga taifa bora, taifa lenye amani, lenye familia ambazo ziko salama, lenye watu wanaopenda haki, wenye kupenda wengine. Mtazamaji, ni kipindi ambacho kinaangazia hasa swala zima la ustawi wa wanawake wa Tanzania, kwa sababu taifa lolote likiweza kuwawezesha wanawake wakawa imara, wakasimama, wakapata haki zao, basi hilo taifa kwa vyovyote litakuwa ni taifa lenye nguvu sana. Kwa hiyo kupitia WanawakeLive tunaihamasisha jamii, tunaielimisha jamii masuala mbalimbali ambayo jamii inapaswa kuyaangalia na kuyazingatia ili sasa tuweze kupata ule ustawi unaotakiwa. Katika kipindi cha leo tutafocus kwenye swala zima la mirathi. Mtazamaji, tunapozungumzia mirathi ni pale ambapo mume au mke amefariki na zile mali zinazobaki hali inakuwa namna gani. Sasa ukija kuangalia kwa hali halisi kutokana na vilio ambavyo tumekuwa tuvipokea ndani ya WanawakeLive, wanawake wengi na niweze kusema kwamba katika labda mawasiliano mengi ambayo tumepata na yote, hakuna mwanaume ambaye tumewahi kusikia kwamba analalamika anadhulumiwa mirathi, lakini mara nyingi, mara zote ni wanawake wanasema kwamba wanadhulumiwa mirathi. Lakini tutajua kwa kupitia mwanamke mmoja, wako wengi katika nchi yetu ya Tanzania, na niseme takriban mikoa yote wanawake wanaohangaika juu ya mirathi ni wengi. Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu ambacho kama nilivyosema niko hapa ni Shinyanga, na huyu mama ninayezungumza naye ni mama ambaye anaishi hapa Shinyanga. Katika shughuli zetu tumekutana naye na tukasema tumpatie fursa hii ili aweze kuzungumza kwa niaba ya wanawake wengine. Jina langu naitwa Joyce Kiria. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Nakukaribisha uweze kujitambulisha, alafu utuambie sasa kulikoni, yapi yamekukuta katika swala zima la mirathi.
Swala zima la mirathi, mimi mume wangu tulioana mwaka 95. Mume wangu alianza kuugua ilikuwa ni mwaka 2000. Alivyoanza kuugua mwaka 2000 alipelekwa KCMC akatibiwa akapona. Hatimaye tukarudi tena mkoa wa Shinyanga, ilikuwa mwaka 2001 mwezi wa 8. Alifariki siku ya tarehe 6, wakazika tarehe 10. Ile siku ya Jumapili wakawa na ugomvi shemeji yangu mmoja na mwingine. Walipokuwa na ugomvi, kesho yake mwingine aliondoka, mwingine akawa amebaki. Na kwa ukoo kama ukoo hakuweza kukaa kile kikao cha kumteua msimamizi wa mirathi wala nini. Baada ya hapo baba mkwe wangu alichukua zile fedha akampa mtoto wake wa kike, na zile funguo akampa mtoto wake wa kiume. Zile funguo yule aliyepewa funguo akawahi Shinyanga, akaja akafungua duka pamoja na nyumba, akaendelea kuishi. Mimi niliendelea kuishi Moshi bila msaada wowote. Lakini nilikutana na kanisa, kanisa liliendelea kuniangalia pale zaidi ya miezi 6. Nilipoaga kwamba nataka kurudi Shinyanga kuja kuangalia mali zangu, nilizuiliwa, na pili wakasema kwamba nisiondoke na watoto. Niliamua kutoroka na watoto, nikawa nimefika Shinyanga. Niliporudi hapa Shinyanga, nilikuta shemeji yangu anaishi kwenye chumba chetu tulichokuwa tunaishi, lakini ilikuwa bado ni nyumba ya kupanga. Lakini tulihamia kwenye chumba kingine pamoja na watoto wangu. Baadaye tukamalizia ile nyumba ambayo aliacha marehemu. Tulivyoimalizia na shemeji alihamia kule, yeye alikuwa bado hapo hajaoa. Alivyohamia tulikaa kidogo kwenye mwaka 2010 akawa ameoa. Alivyooa akawa amechukua vyumba vingi, mimi nikawa nimechukua vyumba viwili tu. Baada ya hapo hapo kila wakati ninaenda mahakamani kwa ajili ya habari ya swala la mirathi. Kila nikienda mahakamani, nilianzia mahakama mwanzo, wanadai kwamba mpaka niwe na barua za ukoo. Ukoo haukuweza kukaa. Nilijaribu kujieleza, ilishindikana. Niliandika barua nipeleka kwa mkurugenzi, ilishindikana. Nilienda kwa katibu tawala, ilishindikana. Ikawa nimerudi kwa mheshimiwa mmoja ambaye ni hakimu wa mkoa, aliweza kwenda mahakama ya mwanzo na kulazimisha ikafunguliwa faili la mirathi. Nilipofungua ile faili la mirathi, shemeji yangu alikuja akapinga, akasema yeye ndo aliteuliwa na ukoo. Alileta barua ambayo haijitoshelezi, ambayo mke wa marehemu hayupo wala dada zake wala mama yake, ambao tunaita ni feki kwa sababu ilikuwa haijitoshelezi. Baada ya hapo mahakama ya mwanzo ikawa imempa kwamba asimamie mirathi ya marehemu kila kitu, sisi tuwe chini yake. Lakini hapo hapo Alinifungia ndani na kufuli za Solex. Baada ya kutufungia ndani, niliweza kupiga simu polisi. Kuna askari mmoja anaitwa Vivian alikuwa amenipa namba ya OCS. Huyo OCS ambaye alikuwa Shinyanga ameshahamishiwa Mwanza. Nikawa nimempigia yule OCS, OCS aliweza kunitumia maskari wanne. Wale maskari waliweza kumgongea, akaweza kufungua, tukaweza kutolewa mle ndani. Mimi nilikuwa ninaumwa na niliweza nikapimwa nikaambiwa nina TB. Nilipokuwa naendelea na matibabu ya TB nikakuta kwamba nyumba imeshafungwa. Kwa hiyo sina pa kuweza kuishi. Nilirudi kwa mheshimiwa, kwa mheshimiwa akaniambia mpaka upone ndio uweze kurudi hapa. Nikarudi polisi. Pale polisi wakasema hatuwezi kukusikiliza kwa ulivyo sasa hivi, ni mpaka upone. Pa kuishi sina. Nikawa nimechukuliwa na mama mmoja, ndipo napoishi kwake mpaka sasa hivi. Baada ya hapo kesi ikawa inaendelea kule mahakamani. Mahakama akawa amemkabidhi kila kitu. Mimi nilibaki sina kitu chochote na kule ndani mheshimiwa nani ndugu mtangazaji, nilitolewa kama ulivyovaa. Sikutoa kijiko wala sikutoka na nguo nyingine. Na watoto hivyo hivyo, kila mmoja alitoka jinsi alivyovaa. Na kwa hatukuweza kurudi mpaka leo hii ninavyoongea, hatukuweza kurudi kule ndani kuchukua nguo hata moja. Kwa nguo zingine yani ilikuwa kama ni omba omba, mtu yote anakupa nguo, mtu mmoja anampa mtoto nguo, ndio tukawa tunaishi maisha hayo. Baada ya hapo mahakama ya mwanzo pale alidai kwamba mimi nina ukimwi na hawezi kunikabidhi mali kwa sababu naweza kufa saa yoyote. Na kilichonisikitisha sana, hakimu alisikiliza yale na hakimu akaweza kumkabidhi mali. Tukaendelea tukakata rufaa kwenda mahakama ya wilaya.
WanawakeLive.
Changamoto kubwa kabisa katika kupambana kwako, kutafuta haki yako hii ya mirathi, ni changamoto zipi ambazo wewe unaweza kuziona zinakukwamisha?
Changamoto zinazonikwamisha, nimepita sehemu mbalimbali na kwenye mashirika mbalimbali, lakini sijapata mwafaka wa tatizo langu. Na pili, niliweza kukata rufaa lakini faili langu liliweza kupotea. Kwa hiyo sasa hivi ningekuwa naiomba jamii inayonisikia, waheshimiwa, wabunge, kuna mawaziri, kuna majaji, kuna rais wa nchi hii. Mimi mwenyewe nimekuwa kama mkimbizi katika nchi ya Tanzania. Ningekuwa ninaomba ili haki zangu ziweze kupatikana, kwa sababu kama faili limepotea sasa hivi halijulikani lipo, ina maana ni sawa hakuna kesi. Kwa hiyo ina maana serikali ikiweza kuingilia kati, faili langu linaweza likapotea na kesi yangu inaweza ikasikilizwa na ninaweza nikapewa haki zangu, na naweza ikapewa haki zangu na watoto wangu wakaweza kusoma kama watoto wengine wanavyosoma. Wasisome tena kwa uombaomba au wasiwe chokora. Kwa sababu hawa watoto wanaoitwa watoto wa mtaani ndio kama hawa watoto wa kwangu. Ndio kama kesho au kesho kutwa nitakaponyamaza au nitakapoacha kupiga kelele, taasisi zikanisaidia na serikali ikanisaidia, ndio hapo tutazaa watoto wa mtaani. Lakini kumbuka walikuwa sio wa mtaani, walikuwa na baba na mama, na baba yao aliweza kuacha mali nyingi za kuweza kuwasaidia mpaka watakapoweza kumaliza shule na kuwa na maisha yao wenyewe. Kwa hiyo ningeiomba serikali inayonisikia, mataasisi, kuna mashirika, kuna shirika la TAMWA, kuna WILAC, kuna mashirika mengi tu ambao wanaweza kuwasaidia wakina mama ili waweze kujitokeza, waweze kunisaidia ili niweze kupata haki yangu. Ninaendelea kumwomba Mheshimiwa Waziri wa Jinsia, Wanawake na Watoto aweze kuingilia pamoja na Jaji Mkuu aweze kuingilia ili niweze kupata faili na niweze kupata haki yangu. Ndio.
Haya, mimi nadhani kilio chako kimesikia, sauti yako tumeisikia na wahusika wataweza kuifanyia kazi. Una muda gani tangu umeanza kupambana na swala hili?
Tangia nimeanza kupambana na swala hili sasa hivi ni miaka 4.
Miaka 4 bado hujapata mwelekeo.
Bado sijapata mwelekeo. Kila ninaposhika panakuwa nimeanguka. Na nikianguka nainuka naanza tena naendelea mbele na nikiendelea mbele.
Kwa hiyo mahakama inapotoa hukumu, kwa mfano, mahakama inapotoa hukumu inakuwa inasemaje kwamba hustahili ni nini?
Ndio. Kama hakimu wa mahakama wa mwanzo alidai ya kwamba shemeji yangu atakuwa msimamizi wa kwanza, mimi nitakuwa msimamizi wa pili. Kama sitaki nitajijua mwenyewe. Lakini nitakuwaje msimamizi wa pili na wakati natafuta mali yeye alikuwa hayupo? Na yeye atasimamiaje mali na ngali sio mrithi?
Shemeji atasimamia, atakuwaje mrithi kwenye mali za kakake? Wakati wa kuchuma, wakati wa kuhangaika sikumuona. Wakati tunakula dagaa tukanunua simenti sikumuona kusema jamani naongeza kitu, hakuna. Imekuwaje sasa hivi huyu amekufa, wanaona vitu ni vizuri? Na angali nauguza, nimeuguza mume wangu mpaka kunifia mkononi mimi mwenyewe, na cheti cha ndoa ninacho. Shida sijajua tatizo liko wapi, ila rushwa imezidi katika mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga kwa kweli umegubikwa na rushwa. Yaani yule mdogo hapewi haki yake, yule mkubwa ndo anapewa haki yake. Hapo ni unyanyasaji tu na unatumika kuninyanyasa na kunitesa. Mahakama ya pili na mwenyewe alitumia lugha ya kwake ya kudai kwamba watoto wasomeshwe, lakini sijawahi kuona watoto wamesomeshwa, sijawahi kuona watoto hata wamepewa ada wala kuambiwa hata wanalala wapi, haijulikani. Wamekula hawajala, haijulikani. Mimi ndo najua
Kwa hiyo hukumu ilikuwa inasemaje? Kwamba yule shemeji amsomeshe mtoto, asomeshe watoto.
aliambiwa asomeshe watoto, lakini kisha
Kwa hiyo bado yeye ni mrithi, yeye ndio anasimamia mirathi.
yeye ndo anasimamia mirathi, asomeshe watoto. Mimi sina, ina maana kama mimi sina fungu. Ina maana kama sina fungu mahali pale. Kwa sababu kama aliambiwa asomeshe watoto, sasa hakufuatilia hata watoto wako mahali gani. Kwa sababu tangia alipowafungia nje mpaka kipindi tunakuja mahakama ya wilaya hajawatafuta, na mpaka sasa hivi hajui watoto wako mahali gani. Yeye amelala mle ndani, yeye na mke wake. Na mimi naamka asubuhi naenda ardhi nalipa, naenda jengo nalipa, yeye analala. Ndio.
Pole sana dada, pole sana, lakini mimi nimekupongeza kwa sababu miaka 4 kufuatilia jambo hilo, unawapa wanawake hususan wajane ile ujasiri wa kupambana. Na mimi nina imani kama haki yako ipo utaipata. Hicho tu ndio nachoweza kutia nacho moyo. Mtazamaji, kwa kweli nasikitisha sana na ni changamoto kubwa sana ambazo wanawake walio wengi wajane wanazipitia. Sasa kutoka kwa Mary Protas nikulete moja kwa moja Manzese kwa mfuga mbwa. Hapa utakutana na Anifa ambaye yeye mume wake alivyofariki siku 3 baadaye alifukuzwa na akaenda kwa mzazi wake ambako ndiko Manzese hapa. Hebu tusikie kwa undani ni yepi hasa ambayo yalimfika.
WanawakeLive.
Niko hapa na dada Anifa Anderson. Yeye kwa upande wake kama mwanamke amekabiliwa na changamoto na akaona ni vyema aweze kushare na sisi, aweze kubadilishana mawazo mawili matatu na sisi kama WanawakeLive, ili kwa pamoja ili tuweze kujua mambo ambayo yanamkabili, lakini kama Watanzania na kama wanawake tunafanya nini ili kuweza kukabiliana na mazingira kama haya. Kwa hiyo karibu sana.
WanawakeLive.
Nimeishi na mume wangu kwa muda wa miaka karibu 26 au na 8.
Tupe kisa. Ehe, ikawaje?
Kisa nilimkuta na watoto ambao walikuwa wadogo, mmoja alikuwa darasa la pili, mwingine la tatu. Wale watoto walikuwa wanaitwa Hawa na Zuberi. Niliwalea kwa mapenzi yote na nikijua ni watoto wa mume wangu. Na kweli yule bwana tumefikia mpaka wale watoto tumewafikisha vyuo, na mimi nikapata watoto naye,
Watoto wangapi?
watoto watatu. Lakini imekuja imefika kipindi sasa hivi wale watoto baada ya kukua ndipo waliponianzia matatizo. Ukorofi wa muda mrefu sana. Ikafikia sasa mpaka wakawa wananipiga watoto.
Watoto wanakupiga vipi yani?
Yaani unakuta mna korofi. Inatokea tu labda lugha mmepishana kidogo, mtoto anachukua jukumu la kukupiga. Kwa mfano, washai kuniuma meno mtoto ambaye tena wa kike, ambaye huyo mtoto ni wa mwanamke ambaye wa mama wa yule mama aliyezaa wale watoto.
Mtoto wa kike wa kiume?
Mume wangu alimkuta na mtoto nje ambaye ni wa nje, anaitwa Sara.
Ndio huyo mtoto.
Ashai kuniuma meno, alama ni na ashai kuniuma tena kwenye ziwa, lakini mume wangu hafuatilii wala hasemi chochote. Na nishawahi kwenda kwa, kama hapa nilienda mpaka P3 nazo. Kumbe vile vitu kwa vyote mimi nilikuwa sifahamu. Walikuwa wanahitaji mama yao arudi pale nyumbani kwao. Kuna kipindi bahati nzuri akawa amepata kazi ya kampuni ya Ogut.
Wameenda kuishi Manyara. Amekaa kule karibu mwaka mzima. Lakini niliishi kwa taabu sana na wale watoto. Ikapelekea mpaka siku moja nikaamua kuondoka mimi kama mimi. Nikaenda nyumbani ambapo kunaitwa kwa babu yangu, sehemu moja inaitwa Msai. Nilikaa kama kitu kama wiki mbili. Ya tatu mume wangu akawa amempigia simu babu yangu, nahitaji Mama Sharifa arudi nyumbani. Babu akamwambia mwache apumzike kwanza. Akasema lakini mimi naumwa. Kweli babu alinibembeleza, ikabidi mimi nirudi. Nilikuwa sitaki kutokana na yale matatizo ya wale watoto. Kweli baada ya kufika siku ile niliyofika pale, nilifika saa 7 za usiku. Asubuhi nilipoamka wengine walinisalimia, ikabidi nimtumie message mume wangu, mbona umenirudisha lakini watoto wako hawana furaha na mimi? Mbona naona kama umenileta sehemu ambayo sitaweza kukaa kweli. Lakini niliishi kwa wakati mgumu. Pesa ya chakula walikuwa wanapewa watoto, sio mimi, lakini nilikuwa navumilia. Unakuta saa nyingine wananipakulia chakula kidogo ili nijaribu kusema. Saa nyingine hata kushiba sishibi. Lakini nilikuwa navumilia Joyce, nikijua kwamba labda mume wangu ipo siku atakuja kugundua jinsi tabu ninazozipata kwa ajili ya wale watoto. Lakini hakuna, haikupelekea yule mume wangu kugundua ni nini kwamba ninachokizungumza mimi. Alikuwa akiona yeye watoto wake ndio sahihi kuliko mimi. Kweli yule bwana akawa, bahati nzuri akawa amepumzika kazi kule kutokana na kuumwa, au sijui alisimamishwa kwa sababu gani, ikapelekea aende akafate vyombo vyake. Siku anaondoka na yule binti ambaye alikuwa anasoma, tumemsomesha Arusha IAA, alikuwa ametaka kuposwa, kwa hiyo ikaletwa mahari. Nilikuwa sijui nini kinachoendelea, nilikwenda sebleni nikakuta picha yangu ya harusi imetolewa. Kuna rafiki yake ambaye amesoma naye huyo kijana anaitwa Sam, alikuwa amekaa kwenye kochi. Nikamuuliza Sam, ni nani ametoa picha hapa ya nani harusi, kwa nini ametoa? Sam akasema mama, mimi sijui aliyetoa. Mimi nikatamka, naendelea kutamka kwamba huyu atakuwa ni Zubeda anaitolea nini picha. Yeye tayari alikuwa amesimama nyuma yangu. Baada alivyonisikia, wewe hivi wewe nini mshenzi mkubwa, anatukana matusi makubwa. Nikamwambia usinitukane, ile ni picha yangu. Sasa kama unaitoa picha, kachane na cheti cha ndoa. Umeelewa? Yaani sasa pale ndo nikagundua kwamba kuna sumu na kuna chuki. Wakati huo mume wangu anaumwa kidogo dogo, alikuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Wakaanza wale watoto wengine, asipike chakula, atamtilia dada nani baba madawa. Nikasema Mungu wangu, huyu ni mume wangu. Sasa mimi nitamtilia dawa, nimtilie leo hii? Nisimtilie toka mwanzo kile kitendo, kwa sababu wao wako wengi, wako wengi. Nikashindwa, nikawa naamua nakaa kimya, sipiki. Nikawa na waacha wapike wao. Wanapika wanampa baba yao. Joyce, kilikuwa kinaniuma, unafahamu ndoa inamilikiwa na watoto badala ya mimi. Kilikuwa kinaniuma sana, lakini sasa sina jinsi. Yaani Joyce, yule baba sijui ilitokea nini, akawaka na nifokia. Kwa nini unaona ni watoto wangu? Mimi sitaki uone unasema watoto wangu. Akafuka, nikamuomba msamaha, nikamwambia basi naomba msamaha, nimekosa. Wakati najua kabisa wenye makosa ni wale watoto. Basi nikajikalia zangu kimya. Kumbe wanapanga sasa mkakati wa kunitoa. Mimi sijui. Asubuhi kulivyokucha, nimeamka, maskini mgonjwa alikuwa sijui amelala, sijui nadhani shuka lilikuwa alijikojolea sijui, nikawa marehemu. Nikasema ngoja niende nikalifue, nikatoa nikaenda kuloweka, nikawa napiga deki chumbani kwangu. Alikuja yule binti alinisukuma pale mlangoni. Kunisukuma, akaja mwingine akanizaba bao ambaye Zuberi. Mwingine akanisukuma na fimbo ya ufagio. Mwingine ikabidi nitoke nje ya uani. Nikauliza kwani nimekosa nini mpaka mnanifanya hivyo? Si utoke tu, hatukutaki, ondoka zako. Nikamwambia nitaondokaje mimi, niende wapi umri huu? Kwa nini mnaniambia maneno haya, nimewakoseni nini? Nimesema toka, watu majirani wanashangaa, wamesimama. Mimi nikatolewa na kitenge Joyce, nikafukuzwa, wakati nimeshapigwa hata alama. Anadai kwamba mimi simheshimu baba yao, sijui simpikii, sijui.
Simfanyeni, lakini kutokumpikia nimeacha kutokana na maneno yale mabaya. Umeona? Je, angekufa wakati mimi nikiwa napika, ingekuwaje? Mimi ningekuwa wapi Joyce? Kwa hiyo niliacha kwa sababu zile. Basi yule binti alivyoongea naye akalalamika, akasema sijui na nini na nini. Alivyomaliza akamwambia, kwa katika wewe kama mwanamke wewe unamwamulia nini mamako mdogo? Akasema mimi namwamulia baba aondoke tu pale nyumbani. Alivyomjibu yule mama, yule mama akasema, unajibu nini na mamako si ana mtoto mdogo? Aondoke mama wa watu aende wapi? Hivi wewe Hawa, wewe mwenyewe umeshatolewa mahari, si unaenda kuolewa? Una maana gani kuongea vitu kama hivyo? Moja kwa moja yule mama akaona kwamba kuna matatizo, wakaliachilia hapo. Basi shemeji nikamfuata tena, nikamwambia shemeji, vipi jibu langu limekuwaje? Akanambia, oh, yule bwana nimeongea naye lakini nitajaribu tena kwenda, nitaenda tena. Nikamwambia shemeji, lakini muda una kwa kidini nakuwa nafanya makosa, nisaidie haraka ili niweze kujua hatima yangu, kuliko hivi unavyoniambia kwamba kila siku nitakwenda nitakwenda. Siku hiyo nikamgomea, nikawa nimeenda pale asubuhi, nikamwambia shemeji, mimi sitaondoka mpaka twende wote. Kweli akapeleka watoto wake shule, baadaye akarudi kama kwenye saa 9. Kwenye saa 9 hiyo saa 10 tukaenda pale Joyce. Akamchukua na shehe mwingine ambaye mwenyewe anamjua mwenyewe kwa kutaka tu ili aweze kumsaidia. Tukafika pale, tumemkuta yule mama yuko sitting room na mwanamke mwingine ambaye mume wangu alizaa naye na watoto Tabata, watoto wawili wanaangalia wote mkanda amewekewa na huyo mtoto wa kiume. Alipofika yule shemeji akawaambia wale kina mama, tunaomba mtupishe, tuna mazungumzo. Walivyoniona tu wakaenda wakamwamsha baba yao, wakaanza kumwandaa, muandikie talaka. Yule baba alikataa. Alivyokuwa anaongea katika mazungumzo yake na yakumbuka, akawaambia mimi sasa hivi naumwa, nipeni muda, nitakapopata nafuu ndio nitajua kama kutoa talaka au vipi. Yule mtoto wa kiume akamwambia baba, baba andika. Yule baba alikataa katu katu, akawa ameshika mikono yake hivi, akasema jamani, mimi siwezi kuandika talaka, naumwa. Akaandika. Yule mtoto wa kiume akamlazimisha babake mdogo, akachukua karatasi akaandika talaka. Nikamwambia kuna mahari yangu ambayo ilikuwa imebakia shilingi 50,000, naomba nimaliziwe kwa sababu kama imefikia hivyo naona pamekuwa pabaya. Niliona ile 50,000 nikakabidhiwa. Talaka iliandikwa na shemeji yangu, nikapewa ile talaka. Watoto sasa muda huo huo watoto wakaingia ndani. Kulikuwa kuna mifuko ya orea mikubwa, nitakuonyesha liko hapo Bundo. Wakajaza manguo, wakajaza manguo. Aende. Nikamwambia mtoto wangu mdogo siwezi kumwacha. Namuomba, namhitaji mtoto kwa sababu ni yake yangu. Lakini nilichanganyikiwa, unajua kuchanganyikiwa. Yaani sikuelewa ni nini kilichotokea, niliona kama miujiza fulani. Natoka nilivyotoa ule mguu, sijakata siku mbili ndo ananipigia simu, njoo baba Sharifa anaumwa sana. Nilipanda gari ya saa 6 kuja hapa nimefika saa 11. Kwa hiyo nikachelewa hata kwenda hospitali. Ila mamangu na mdogo wangu walienda hospitali. Wameenda ndio wanaambiwa mgonjwa ameshafariki. Kwa hiyo hata mume wangu sikumuona mara ya mwisho. Nikaenda mimi nilivopokea fika pale kwenye msiba, tuliingia na wifi zangu. Wakaanza kuwatukana wifi zangu ambao wageni ambao tumeenda nao wale watoto. Wanakuja kufuata nini? Sijui na nini. Lakini wifi akaniambia wewe vumilia, kae umzike mumeo. Nilivyomaliza pale wakasema kwamba msiba hakuna 40 wala hakuna 40 wala hakuna nini sijui. Kwa hiyo huyu nani huyu sijui ndio mnasema mke wa marehemu aondoke. Kwa hiyo mimi nikatimuliwa, wakanirudisha wifi zangu. Kunirudisha ile tatu ndo tukaenda. Hiyo tatu ndo sasa wakawa wanazungumza kwamba mimi sina sababu ya kupewa kitu chochote hata kijiko, wala marehemu alikuwa hafanyi kazi, kwa hiyo hana hela. Nikawauliza, je, kuhusu eda, kwa sababu mimi nilikuwa ni mke wa marehemu na hata kama nilikuwa nimeandikiwa hiyo talaka nilikuwa ndani ya eda, maanake nimeandikiwa talaka siku 4 na marehemu siku ya 4 anafariki. Basi Mpaka sasa hivi wakasema kwamba nisikanyage pale, eti wananukuu marehemu alisema kwamba mimi pale nisikanyage, na nikikanyaga pale wanipige. Na mtoto yule wa kike akasema wataniua. Kwa hiyo wakaninyang'anya na yule mtoto mdogo, na wale wengine wanadai kwamba watawahudumia. Huyo mdogo ana miaka 3. Sasa mpaka sasa hivi Joyce si yule mtoto. Natamani nimfuate, lakini sasa nitamfuata, nitampa nini? Ni kweli naweza nikampa kile nitakachokula mimi, lakini wakati babake alikuwa anafanya kazi na ana uwezo, kwa nini wasinisaidie hata matumizi ya yule mtoto nikaishi naye mpaka muda utakapofikia? Ndio kitu ambacho kinaniuma mimi, na mwanamume yule nimejenga naye, lakini nimetolewa hata shilingi 10,000 sijapewa, wala kitanda wala nini. Kwa kweli alikuwa hajiwezi. Kwa hiyo hata ile talaka wamelazimisha tu wale watoto, lakini sio mume wangu. Kwa hiyo mimi ninachozungumza ni kwamba mimi sijaachika, na wanachonitendea kwamba sio haki. Sasa hivi nimeondoka, wameshauriana kwamba mama yao eti awe ndio awe rudi pale mpaka awe shemeji zangu.
Mama mwenye nyumba.
Kwa hiyo yule mama hivi ninavyoongea yuko pale.
Wewe unadhani una haki gani katika hiyo stori yako yote, huo mlolongo wote uliotuhadithia? Wewe unaona haki zako ni zipi ambazo zimenyang'anywa?
Ningetakiwa niendelee kukaa pale. Umeona? Kwa nini wamemrudisha mama yao? Kwa nini mama yao asingekuwepo toka mwanzo? Na kama walikuwa wanataka kumrudisha mama yao arudi kipindi cha ugonjwa, kwa nini asingerudi toka mwanzo?
Unachotaka urudi nyumbani kwako.
Ninachotaka mimi nirudi nyumbani kwangu au nipate haki yangu. Kama hawataki mimi nikae pale, wanipatie sehemu niishi na wanangu.
Huyo baba alikuwa na nyumba nyingi au ni hiyo hiyo moja?
Ana nyumba pale, ni nyumba kubwa na banda.
Na hiyo nyumba unayoisema uliikuta au umejenga na marehemu?
Ile nyumba historia yake dada Joyce, ile nyumba huyu baba alikuwa anakaa Mabibo. Ile nyumba nimejenga nayo wakati nikiwa rafiki yangu.
Kwa nini ukaondoka kwa talaka ambayo hajakuandikia mumeo?
Niliogopa kwa sababu na mimi binadamu, kwa sababu tayari wameshanifanyia vitu vya kinyama mara nyingi. Kwa hiyo niliona bora tu niepuke, nipumzike kwanza, nisubiri itakavyokuwa.
Unapohisi unaminywa, haki yako inaporwa, unanyang'anywa, wewe usikae kimya. Hicho ndo kikubwa, hakuna kukaa kimya, ni kupambana mpaka kieleweke.
Elewe.
WanawakeLive.
Tunaendelea na kipindi chetu ukiwa umetoka kumsikia Hanifa naye kwa upande wake mambo ambayo yaliweza kumkuta baada ya mume wake kufariki, na misukosuko ilianza siku 3 tu baada ya mume kufariki. Kwa kweli inasikitisha, inatia huruma, inatia huzuni. Ni wakati sasa sauti za wanawake wajane ziweze kusikika na kufanyiwa kazi. Baada ya kumsikia Hanifa, tunaenda kumsikia sasa huyu kwa kweli tena ni binti mdogo, amefiwa akiwa bado ni mdogo na ameachiwa majukumu makubwa na mumewe, lakini na yeye pia yamemkuta ya kumkuta. Hebu twende kwake tuweze kumsikia dada huyu Samaa, akiwa na yeye katika umri huu mdogo, ameshafiwa na mume, ni mjane, lakini misukosuko anayokumbana nayo pia ni ya namna gani? Tuungane naye nyumbani kwake Sinza.
WanawakeLive.